Tunafahamu bwana, uwanjani, kwenye uwanja wa burudani na new projects, na huwezi kuacha kuizungumzia ngoma kati ya Yammy pamoja na Mbosso, Nitadumu Naye. Na Mbosso na Yammy hapa katikati kidogo kumeonekana kuwa na chemistry kati yao, kwa sababu kwenye ngoma ya Nibusu walionekana ndo walianza zile kubebishana, unajua kujiseksisha, mara Yammy kabebwa na Mbosso, mara hivi, mara Mbosso kambeba, yani kutengeneza tension fulani hivi kama ni watu ambao wapo kwenye mahusiano, lakini watu tuliamini kwamba ile ilikuwa tu ni kazi ya Nibusu na ndio ilitaka iwe hivyo. Kwa hiyo na kweli walifanikiwa, ikaenda mjini. Kwa watu tuliamini iliishia tu pale, lakini bwana haijaishia pale, kwa sababu kwenye ngoma ya Nitadumu Naye pia Mbosso pamoja na Yammy wameonekana wakifanya kitu kile kile, yani mambo ya kubebana, mara sijui kafanyia hivi, mara huyu kampeleka huku, mara... Hebu kwanza tazama kitu ambacho nakwambia, alafu utaelewa ni nini nakizungumzia. Yaani umeona kitu ambacho kinaendelea kati yao. Sasa mimi nataka kufahamu na watu ambao na mashabiki pia wanataka kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Mbosso na Yammy. Ni content, bado anatengeneza content, au ni watu ambao wapo kwenye mahusiano? Na kama ni content, je, vipi haina madhara yoyote kwenye mahusiano yao? Kwa sababu sio rahisi, unajua, kwa sababu kwa hiyo kwa kutachiana huko, unajua sio rahisi. Yani kama we ni mpenzi wako kuvumilia kuweza, we kuweza, mimi binafsi kushindwa kwa kweli. Ni project ama ni nini?
Spotlight.